Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV. Ni kualike katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Mabingwa wapya wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club ambao jana wameweka rekodi ya kutoa mara 28 ubingwa huo, wametoa pongezi kwa wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki kwa mafanikio yao msimu huu. Mhamasishaji wa Yanga Haji Manara amesema haikuwa kazi rahisi kwa timu ya wananchi kutoa ubingwa msimu huu.
Nianze na neno moja, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. It's not easy. Ilikuwa ngumu sana, lakini hatimaye tumefanikiwa kutimiza malengo yetu ya msimu. Watu wengi tunatakiwa tuwashukuru, makundi mengi tunatakiwa tuwashukuru, lakini kundi au wa kwanza kushukuriwa anatakiwa awe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Inawezekana mipango ilikuwa mingine, lakini na sisi tulimuomba sana yeye Mwenyezi Mungu atujalie mwaka huu tushinde ubingwa, na alhamdulillah tumeshinda. Wa pili wa kuwashukuru ni kundi la wachezaji wetu na benchi lao la ufundi. Wachezaji wote wa Yanga sio tu wanatakiwa washukuriwe, lakini wapongezwe na benchi lao la ufundi. Wamefanya kazi kubwa sana, kazi ya kutukuka, kazi ya maana sana, kazi ambayo kila mmoja wetu ameiona.
Mashabiki wa Yanga wilayani Masasi mkoani Mtwara wameupokea kwa hari ubingwa wa ligi kuu ya NBC iliyotoa timu ya wananchi hapo jana baada ya kuifunga Coastal Union mabao 3-0. John Kasembe ana taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Baada ya Yanga katika uwanja wa Mkapa pale jana kuhakikishia kupata ushindi wao wa ligi kuu msimu huu wa 21-22. Tutasikia mawili matatu kuhusiana nao jinsi gani wanazungumzia ushindi huu.
Na walitubeza mwanzoni, walisema tumesajili wanamuziki, tumesajili wa Kongo, naona wakawa wanatuambia sijui wao wanakata pumzi mapema, lakini mpaka leo hii tayari ameshajulikana nani bingwa, nani anajua mpira Tanzania hii. Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Na tunakwenda katika transformation. Tarehe 10 mwezi wa 7 tunakwenda katika uchaguzi mkuu, tunamweka pale Mheshimiwa Rais wa Yanga, na baada ya hapo sasa na ndege tukupaa na ikishafika angani safari.
Jamani wana Simba, imenikera sana kupitia na mazingira kwamba jinsi gani tumeishi miaka 4. Mtoto wangu mimi leo yuko shule hatujapata ushindi. GSM, GSM, GSM.
Tunaomba tafadhali timu yetu ya Yanga msajili kwa kutokana na uweledi wa timu. Timu iko vizuri, mnasajili namba 3 4, haina haja ya kusajili kikosi kizima tena. Sisi tuna imani na wachezaji wetu.
Tumeteseka sana kwa miaka 4. Tumehangaika, wametusemea maneno machafu, tumetukanwa sana, lakini leo hii GSM imetukomboa.
Leo hii tumechukua hili kombe, kesho kutwa tunakwenda Arusha, tunakwenda kuchukua kombe lingine. Yule mtoto yake nepi, sisi wazee wa kazi.
Ni mashabiki wa timu ya Yanga katika wilaya ya Masasi, jinsi gani nao walivyoonyesha upendo wao baada ya Yanga kutangaza rasmi ubingwa wao. Kutoka wilayani Masasi mkoani Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Mkoani Morogoro, mashabiki wa soka wametoa maoni yao baada ya Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu wa 2021-2022.
Najisikia raha sana Yanga kuchukua ubingwa ndani ya misimu minne tulikuwa tukiusikilizia. Kwa hiyo tumechukua ubingwa kwa kishindo. Nimefurahi sana, watani wetu watasubiria ndani ya miaka 10. Tumefanya sajili ambazo tayari ni bora zilizostahili sisi kutufanya tuweze kuchukua ubingwa, kwa sababu mpira unaonekana kuanzia uwanjani, burudani watu wanaiona. Kwa hiyo sajili ambazo tayari zilizozifanya zimestahiki moja kwa moja kutupelekea sisi tuweze kuchukua ubingwa.
Yanga kuchukua ubingwa wanastahili kwa sababu wenzetu walijiandaa, makosa walioyafanya miaka ya nyuma Kilichoacha mpaka hawajachukua ubingwa miaka 4 wamesawazisha, ndio mama nao wamechukua ubingwa. Japokuwa hata sisi tulichukua ubingwa mara 4 mfululizo, tulijiandaa, ndio maana tukachukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Msimu wa mwakani naamini Azam itachukua ubingwa, msimu utakaoanza mwakani, sababu msimu huu wameteleza, wanajua wapi walipojikwaa, walipoteleza. Kwa mipango mikakati ipo, msimu utakaoanza wa ligi Azam lazima ndio itakuwa machampioni wa nchi hii.
Klabu ya soka ya Simba imepata ushindi wa mabao 3-0 katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao umemalizika dakika chache zilizopita. Naungana na mwenzangu Gift Macha kutoka katika uwanja wa Mkapa ambaye amefanya mazungumzo na makocha wa timu zote mbili.
Tuliweza kufanya movement kwa sababu kama wao wakirudi nyuma na nyie mkikaa tu inakuwa songo, lakini mkifanya movement, mikimbio ile ndio ilitusaidia sisi kuweza kuwaondoa na kuweza kupata nafasi. Lakini kingine hatukuwa na haraka nao sana kwa sababu tuliweza kucheza sana kwetu sisi ili kuwavuta waje, na kweli waliweza kuja wakati mwingine tukapata nafasi na kuweza kuscore goli. Tumepata nafasi nyingi kipindi cha kwanza, kama tungekuwa tulivu tungeweza kupata goli zaidi hata ya 4 ya 5, lakini goli tatu tulizopata kwetu sisi ni muhimu. Cha muhimu kilikuwa ni pointi 3 na goli hizi 3.
Kwa ufupi, michezo iliyobaki mnakwendaje?
Mimi nafikiri kama nilivyosema mwanzoni, Simba ni timu kubwa, hatujalishi kwamba tayari tumekwisha kosa ubingwa, labda tuko nafasi ya pili. Kizuri ni kwamba tunataka tumalize katika njia nzuri kabisa. Kwa hiyo tunataka tumalize kama timu kubwa. Kwa hiyo nafikiri nia yetu sisi ni kuweza kushinda game zote zilizobaki.
Tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza game. Game imeisha vizuri. Kwanza kifundi tulipoteza dakika za kwanza. Dakika za kwanza wachezaji wangu waliheshimu Simba. Wakaanza kupoteza game kwenye area 2. Tulikuwa tunapoteza sana mipira, tena marking yetu kwenye area 2 ilikuwa sio nzuri. Unaona, tulichanganyikiwa na midfield ya Yanga, walikuwa wanacheza sana lakini sisi tulikuwa hatukabe. Kuna mchezaji wetu namba 6 alikuwa anacheza nyuma kabisa. Sasa alikuwa anawapa muda Erasto Nyoni to play free, Saka to play free, so tumekuwa na extra man kwenye midfield kwa ajili ya namba 6 wetu alikuwa amedrop sana chini.
Katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC uliochezwa mchana wa leo, Namungo FC imepoteza nyumbani ikifungwa mabao 2-1 na Polisi Tanzania kwenye uwanja wa Ilolo mkoani Lindi. Ushindi huo umeifanya Namungo kuwa katika nafasi ya 5 baada ya kucheza mechi 27 na kufikisha pointi 37, wakati Polisi Tanzania ikiwa nafasi ya 6 na pointi 36. Katika mchezo wa leo, Namungo ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika ya pili baada ya Hussein Bakari wa Polisi kujifunga, wakati Polisi ikipata mabao mawili dakika ya 37 na dakika ya 71 ya mchezo, mfungaji akiwa ni Tariki Seifu. Na nikukumbushe tu kwamba utaweza kushuhudia michezo ya ligi kuu ya NBC kwa kulipia kisimbuzi chako shilingi 23,000. Tupate kwanza mapumziko, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni makala ya Mshikemshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango. Timu ya Samatta pamoja na timu Kiba kwa pamoja wamefanya mazoezi katika uwanja wa Uhuru leo kuelekea katika mchezo wao wa Jumamosi. Tuungane na Omari Suleiman ambaye alishuhudia mazoezi hayo.
Imebaki siku takriban moja kuelekea mchezo ambao utakutanisha timu Kiba na timu Samatta, mchezo utakaopigwa katika dimba la uwanja Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 18 majira ya saa 10 kamili. Na haya ni maandalizi ya vikosi vyote viwili vya timu Kiba na timu Samatta kuelekea mchezo huo. Tumepata fursa ya kuzungumza na manahodha wa timu zote mbili wakizungumzia maandalizi yao.
Maandalizi kwa leo yameanza vizuri, japo tulikuwa tuna shortage ya wachezaji kwa sababu wachezaji wengine walikuwa na mchezo jana, na kama unavyojua kuna wengine walikuwa wanashangilia ubingwa kwa wameshindwa kupatikana, na wengine wana mchezo leo. Kwa hiyo na imani maandalizi tuliyoanza, tumeanza na wachezaji wachache and then kesho tutaendelea na wachezaji na naamini tutawapata wachezaji wote ambao wanatakiwa kuwa katika mchezo. Na Jumamosi tutaenda kupiga kama kawaida. Nafikiri mchezo utakuwa mzuri kama ilivyokuwa ada, kama ilivyokuwa kawaida siku zote ni mchezo mzuri wa ushindani. Watu ambao wanakujaga viwanjani wanaonaga kwamba ni mchezo wa ushindani, japo unakuwa na furaha ndani yake, kwa sababu ni kama family na tunachofanya ni kwa ajili ya kusupport watu wengine. Kwa hiyo sio mchezo ambao ni wa kukamiana na kuumizana, lakini unakuwa mchezo wenye upinzani lakini pia mchezo wenye furaha.
Sisi tumeelewana vizuri na mazoezi kama unavyoona mwalimu wetu Musa Hassan Mgosi anatuongoza vizuri sana. Na tunamshukuru Mungu tumefanya vizuri, tumemaliza. Kuna wengine wana uwezo lakini hawajui utanyoshaje mkono wao. Wanaweza wakatufikia tu sisi tukawafikishia wenye wahitaji. Umeelewa? Kama alichokisema Samatta kwamba ushirikiano, milango iko wazi.
Nashukuru kampuni ambazo zinatukumbatia mpaka leo, Bin Slum Asas, tumepata KFS sasa hivi, Azam vile vile tuko nao siku zote. Kwa hivyo ni kitu ambacho cha kujitolea. Umeelewa? Kwa sisi tunaacha tu, tuko wazi, mtu anataka kuweka mkono wake aje. Kuna kombe uwanjani.
Sio wengine tuna bahati ya kuliona siku ya mechi bana. Unaleta mpe huyo ashike.
Mimi sitakugusa sasa hivi.
Mpe huyo ashike leo.
Mimi sitaki kugusa sasa hivi kwa sababu ili
Ndio nini yake itakuwa imeisha. Gusa.
sitaki kuligusa sasa hivi, sitaki kujitia gundu. Mimi nitalishika siku ya mechi.
Kuna kombe.
Msimu wa tano wa michuano ya timu Kiba na timu Samatta unakwenda kufanyika katika dimba la Benjamin William Mkapa tarehe 18 Jumamosi hii saa 10 kamili, na bila shaka kombe limesha kusha tambulishwa, lakini pia jezi ambazo timu hizo mbili zitavaa zimekwisha kutambulishwa na kila mchezaji akijinasibu kuelekea mchezo huo. Manahodha wawili wamethibitisha kwamba vikosi vyao viko kamili na wako tayari kuelekea mchezo huo. Kutoka hapa katika uwanja wa Uhuru, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Sambamba na kutambulishwa kwa kombe na jezi za mchezo wa Samakiba Nifuate 2022, hii leo timu zote mbili zimeanza mazoezi kwa pamoja katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, zikihusisha watu maarufu kutoka sehemu mbalimbali kuanzia mpira wa miguu, muziki na hata waigizaji ambao wameahidi burudani ya kutosha siku hiyo, huku kila mmoja akitamba kupata ushindi.
Kwanza ni vizuri kufanya mazoezi na wasanii mbalimbali, wachezaji wa mpira wa miguu. Unajua tumezoea kwamba hili tamasha linakuwa lina wachezaji wa mpira wa miguu na wasanii wa muziki peke yake, lakini kikubwa ni kwamba wakati huu inakusanyisha na watu wengine kama sisi ambao tunatangaza tu kabumbu siku zote au ni marafiki wa karibu. So sisi kama timu Kiba tunadhani kwamba unakwenda kuwa mchezo mzuri, tutacheza vizuri. Nimejaribu kuangalia beki wao Harmonize, beki Fobi Official, ndo watu ambao wanaenda kunikaba, kwa hiyo inaenda kuwa ngumu, lakini so far naamini kwamba tuna timu nzuri na tunadhani kwamba this time around hawatazungumza kama ambavyo walikuwa wanazungumza mara zote.
Mara nyingi wanasema mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni mchezo wa kuonekana na always matokeo yake ya mpira yanajulikana. Alhamdulillah, tumemaliza mazoezi vizuri, tumefanya mazoezi swahan, wapinzani wetu walikuwa pembeni yetu, tumejaribu kupokea mawili matatu kwa mwalimu mpaka hivyo unavyoona hapa sasa hivi alhamdulillah, ila majibu yatapatikana Jumamosi kwa sababu naamini tulivyojipanga na mazoezi yetu tuliokuwa nayo toka tulivyoanza kuyafanya mpaka leo hii, timu Samatta ni timu ambayo jina tu, mpira tutawaonyesha sisi uwanjani.
Hapana, unajua I believe siku zote starting from home is the key. So ni mechi ambayo nimekuwa nimekamia sana na almost wiki nzima nilikuwa nafanya mazoezi ya nyumbani kwa sababu sijacheza mpira kwa muda mwingi kidogo, but we good. So maandalizi tunakaa nje ya mji huko, si unajua tena, lakini tuko vizuri as long as wenzangu wamewahi we good. So popote ulipo hakikisha kwamba kesho unakuja kwenye Nifuate Samakiba Foundation, Team Konde Gang FC, popote mlipo. Just know that hii chapa ni kitu ambacho kikubwa na kinafanyika kwa ajili ya watu mtaani, katika jamii changamoto nyingi sana. So watu ambao wamepata nafasi wanapozikumbuka hizo changamoto, basi tuwaunge mkono, kwa sababu for what I know, chochote kitakachopatikana kinaenda kusaidia watu wenye mazingira magumu. So ukitoa 10,000 yako, 5,000 kuja hapa kusupport, kuangalia, kukutana na wachezaji wako unaowapenda, mastaa wa muziki, una enjoy game ya kirafiki. So ni kitu kizuri na pia umekuwa umechangia pia katika jamii.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mazoezi salama. Mungu amepanga vizuri. Nafikiri mechi itakuwa ngumu kiukweli kwa pande zote mbili, jinsi nilivyoona kwa upande wetu sisi jinsi tulivyojiandaa. Upande wa Kiba pia nafikiri wamejiandaa vizuri, lakini tutashinda tu timu Samatta. Mafundi tupo wengi huku. Yeah.
Taasisi ya Mfuko wa Fursa Sawa kwa Wote EOTF yenye lengo la kuikwamua jamii kimaendeleo inaadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwake, ikijivunia mafanikio mbalimbali ikiwemo kuwajengea uwezo wanawake wa kuzalisha na kuvusha bidhaa nje ya Tanzania. Mwenyekiti wa taasisi hiyo Mama Anna Mkapa, ambaye ni mjane wa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa, amesema maadhimisho hayo yanatarajiwa kuambatana na shughuli za kijamii ikiwemo mchezo wa soka utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso.
Katika kusherehekea miaka 25 tangu mfuko uanzishwe, tarehe 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa Au kwa lugha nyepesi Lupaso, kutakuwa na mpira kati ya Simba Queens na Yanga Queens. Mpira huu ni bure, na wake wa viongozi na wajasiriamali nao pia watacheza. Karibuni mje mjionee akina mama wanavyojua kucheza mpira. Pia kutakuwa na kuchangia damu. Tunaomba wale wote walio tayari wachangie damu. Karibuni wote, karibuni sana.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameipongeza azma ya timu ya Southampton inayoshiriki ligi kuu ya England EPL ya kutangaza utalii wa Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo Ikulu Zanzibar alipokutana na uongozi wa timu ya Southampton ukiongozwa na David Thomas ambaye ni mkurugenzi mkuu wa biashara wa timu hiyo, wakiwa na wenyeji wao viongozi wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ya Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa sekta ya utalii imekuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika uchumi wa Zanzibar. Hivyo hatua hiyo itaimarisha lengo la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar la kutangaza utalii wake pamoja na vivutio vilivyopo Kwa upande wa michezo, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa Zanzibar imejaaliwa kuwa na vipaji vya michezo hasa katika mpira wa miguu. Kwa hiyo ipo haja kwa timu hiyo kuunga mkono azma ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ya kuwa na vituo vya kufundishia michezo nchini. Na tukiangazia habari nyingine ni kwamba chama cha netiboli mkoa wa Tabora kimetoa mafunzo kwa walimu wa shule za msingi na sekondari wanaofundisha mchezo huo ili shule zao ziweze kufanya vizuri katika michezo ya UMISETA pamoja na UMITASHUMTA. Juma Kapipi anakuja na taarifa zaidi.
Uwanjani. Chama cha Netball mkoa wa Tabora kinaipigia magoti serikali kuomba iwapige tafu, kwa kuwa hayo ni maandalizi ya kujipanga na mashindano makubwa ya kitaifa. Mwajuma Yusuf ni katibu wa chama cha Netball mkoa wa Tabora.
Tumefanya kwa wakati mgumu, ndugu mgeni rasmi. Hapo alipo wanajitegemea kula, malazi wao wenyewe.
Akifungua mafunzo hayo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa wilaya Tabora mjini Dr. Yahaya Nawanda, mbali na kuwataka walimu hao wanaopata mafunzo ya sheria mpya za mchezo wa netball kuhakikisha wanarejesha heshima ya mkoa wa Tabora katika mashindano ya UMISETA na UMITASHUMTA, amewahakikishia serikali ipo pamoja nayo.
Na mnachokifanya ni jambo zuri kwa sababu mnawajengea uwezo walimu wetu, lakini katika kuwajengea uwezo hamkulenga tu kada ya ualimu ambayo inaenda kufundisha wanafunzi wetu wa sekondari na shule za msingi, lakini mmechukua pia walimu ambao wako mitaani pia, ambao kuna shule nyingi au kuna maisha nje ya shule pia, ambao pia na wao wanapenda michezo. Kwa hiyo ni muunganiko mzuri sana. Nataka nikuambie tu, baada ya siku hizo 10 Tabora tunaenda kuwa wa kwanza kwa mwaka huu. Mitas, makombe yote yanabaki Tabora. Makombe yote yanabaki wapi? Kwa hiyo netball, football, volleyball, riadha, kibao mpaka table tennis hapa hapa Tabora.
Nao baadhi ya walimu wanaopata mafunzo hayo ya netball wamekiri kwamba sheria mpya 13 zitakuwa na msaada kwao.
Mafunzo haya tumejifunza mabadiliko ya sheria za mchezo wa netiboli. Tunaona mwanzo zilikuwa nyingi, lakini sasa hivi zinaendelea kupunguza. Kwa hiyo michezo kila jinsi siku zinavyozidi kwenda ndio kuna sheria zinabidi zibadilishwe.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavipata ni vizuri zaidi ambavyo tutakwenda kuviwasilisha kwa watoto wetu, na watoto wetu watakuwa ni wazuri sana na tutafanya kazi nzuri sana. Tunaamini kwamba mwaka huu kombe la netball kitaifa lazima libaki Tabora.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Taarifa hiyo ya Juma Kapipi inatuhitimishia makala hii ya Mshikemshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakia na usiku mwema.